Idhini au ruhusa ya kimapenzi ni makubaliano ya kushiriki katika shughuli ya ngono. Ni muhimu kusema kweli na mwenzako kuhusu vyenye unataka na vyenye hautaki. Kutoa idhini au ruhusa na kulomba idhini au ruhusa inahusu kutia mipaka yako kibinafsi na kuheshimu mipaka ya mume wako na kuangalia kama mambo haieleweki au inabadilika. Watu wawili lazima wakubaliane kufanya ngono kila wakati ili ikuwe na idhini au ruhusa. Bila ruhusa, shughuli za ngono, ikuwe ngono ya mkinywa, kugusa viungo vya uzazi na kuingiza mboo katika uke au mkundu, ni unyanyasaji ya kimapenzi au ubakaji. Uko na haki ya kufanya maamuzi kuhusu mambo yenye inakupatikania kumwili. Haijali kama ulifanya ngono au ulikuwa karibu ya kuifanya, au hata kama ulisema ndiyo mapema. Unaweza kubadilisha mawazo wakati yeyote. Idhini au ruhusa ya kimapenzi kamwe haiwezi kuzaniwa na lazima isemekane wazi. Hakuna shaka au mafumbo. Kama mtu anaonekana kuwa na mashaka, kukaa kimya, kutojibu au kusema labda, haiko kusema ndiyo. Kumbuka, unaweza sema acha wakati yoyote, na mwenzako anahitaji kuheshimu ile kila wakati.